Yuko huku kwa sababu nilizoea kukutana naye kila siku ofisini pale. Sasa mimi nilifikiri tuko Arusha bado, kumbe yuko huku. Jamani, wasafiri wenzangu wa kwenda mbinguni, na wasalimu kwa jina la Bwana. Na wasalimu tena kwa jina la Bwana. Kitoya kwa jina la Bwana. Baso kwa jina la Bwana. Tuzu kwa jina la Bwana. Bariadi kwa jina la Bwana. Mbona nimesema Bariadi nikakohoa? Katoro kwa jina la Bwana. Baada ya hayo nakushukuru sana mhazini wetu. Yaani wakati wa kiangazi, kwa hiyo kuna kavumbi kengi. Nakushukuru sana CPA Lengai kwa kunikaribisha kwa niaba ya uongozi wa Simiyu River Field. Kwa kweli nimejisikia niko nyumbani. Asante sana. Ni kabla ya kusema nilio nao, ni wapongeze kwa kambi nzuri. Na mimi sitachukua muda mrefu kwa sababu yuko kijana rafiki wa kazi ya Mungu, rafiki wa Yesu Kristo, Mchungaji Tungaraza, ile nyingine hujawaambia, Swahib. Anaitwa Mchungaji Tungaraza Swahib. Na kama hajasema, ndio maana najua yuko ananichunga kule. Yeye ni mchungaji wa uwakili kwenye field na mimi ni mshiriki wa field hiyo ya TRVF, mshiriki wa kanisa la Njiro lililo katika field hiyo. Kwa hiyo mchungaji Swahib, mmebarikiwa kuwa naye hapa. Sitachukua ni kazi yako, Mungu amekutuma hapa mchungaji Swahibu ili uwapatie neno la Mungu. Niwapongeze sana wa mtaa wa Ntuzu kwa kambi nzuri. Kazi ya Mungu imepanuka sana. Kambi langu la kwanza kwa Waadventista Sabato lilikuwa mwaka 1974 pale Bupandagila kwenye mnanga ule mkubwa, na watu walihudhuria Itilima, Tuzu, Dutwa, Kanadi, yani iliyokuwa wilaya ya Bariadi yote lilikuwa kambi moja. Leo hapa mji wa Bariadi hapa eti kuna makambi kadhaa, kuna mitaa kadhaa hapa. Si mpe Mungu utukufu kwa kazi yake. Kwa hiyo hongereni sana. Nilipata taarifa ya kwamba mna makambi, mna mchungaji Tungaraza na wachungaji wengine, nami nilikuwa ninawaombea sana. Mimi ninapita kuelekea kule Tarime, North Mara Field kwenye mikutano ya makambi yanayoanza huko. Kambi hilo ninaloenda linaanza siku ya kwanza ya juma kesho kutwa, lakini ninapelekea huko nikasema nipite Simiyu kwanza. Jamani, Simiyu si ndio nyumbani jamani? Sasa nitapitia wapi? Kwa hiyo nikija hapa najisikia tu si kwa sababu nilichunga hapa pia, lakini ndio nyumbani. Kila mtu duniani hapa ana nyumbani. Kila mtu ana nyumbani. Na nyumbani mimi kote duniani wanajua ni mkoa wa Simiyu. Mengine mnayajua, sina haja ya kueleza kila mahali. Nikapita hapa nikaenda kijijini kwetu nilikokulia, kijiji cha Gambos. Na nimekaa hapo. Jana nilitembelewa na viongozi, mchungaji Mbushi pamoja na CPA Lengai pamoja na mchungaji wa mtaa wa Sima na mchungaji wa mtaa wa Kilalo wa Majaribio na watu wengine. Tulikuwa na wakati mzuri nilipokuwa nimetembelewa na watendaji wa Chama cha Biblia cha Tanzania. Walikuwa wametoka Dodoma kuja kunitembelea, maana mimi pia ni mwenyekiti wa Chama cha Biblia Cha Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa na wakati mzuri sana na nilibarikiwa sana na ujio wa hawa viongozi, na tulikuwa na wakati mzuri sana pamoja na mchungaji wa shule ya Nguriati, mkuu wa shule ya Nguriati mchungaji Mungumi pamoja na mke wake. Sasa leo tumeona tupate baraka ya kambi la Bariadi na sisi tujengwe kiroho. Kwa hiyo nimekuja na mama Rebeka Sungurwa Malekana, yuko hapa, mpeni amina ya Kisungurwa. Hivi siku hizi mbona mpaka mwambiwe semeni amina na mlikuwa mnasema amina tu eh? Au Peter Bahini ndiye amewa Peter Kiruru. Aya. Mungu akubariki sana. Lakini nimekuja na mjukuu wangu, ni babu, mimi ni babu. Huyu ni mjukuu, yeye amebeba jina la baba mzazi sasa, lakini anaitwa Felista, huyu mjukuu wangu. Kwa hiyo amesema babu na bibi na wasindikiza. Kwa hiyo tumekuja kwa namna hiyo. Na mimi nikienda kwenye kambi nadhani wao bibi na mjukuu hawatanifuata, wataendelea na shughuli zingine. Sasa nitoe wito huu, wito wa kanisa la Wasabato. Kwanza, unapokuwa Mwadventista tembea kifua mbele. Wewe ni sehemu ya familia kubwa sana ya kanisa. Kanisa la Waadventista wa Sabato limesherehekea miaka 150 ya utume wake mwaka jana. Mwaka huu tangu limetuma missionari wa kwanza ilikuwa mwaka jana 150. Tangu limetuma missionari wa kwanza kutoka nje ya Amerika. Ni moja ya makanisa ambayo yanakuwa haraka duniani. Ndani ya muda mfupi huu ndilo kanisa pekee katika makanisa yote ya Kiprotestanti ambalo liko nchi zote za dunia. Kuna nchi chache tu ambazo uwepo wa Ukristo haujulikani sana, nchi chache, Afrika ya Kaskazini pamoja na nchi za Mashariki ya Kati, chache za Uislamu. Kwa hiyo Mungu amelitendea maajabu kanisa lake. Na sasa tarehe Sabato ya tarehe 12 mwezi wa 7, mimi na mke wangu Sungurwa tulisali sabato kubwa sana, ambapo kanisa lote la ulimwengu lilikuwa limekusanyika katika mji wa St. Louis katika nchi ya Marekani. Mji wa St. Louis ni mashuhuri kwa historia ya Wamarekani, lakini mji uko kwenye mto Missouri, mto mkubwa unaoungana na mto Mississippi. Wanaosoma geography, na mto Mississippi ndio mto mrefu zaidi kuliko mito yote duniani. Na kwa hiyo tulikuwa na sabato, na mhubiri wetu alikuwa mchungaji Kora ambaye amechaguliwa kuwa kiongozi wa kanisa la ulimwengu. Ninasimama hapa baada ya kutoka hapo, ndio nimesimama kwenye mkutano hapa kuwaletea salamu za kanisa. Si mseme amina baba? Na mjisikie ya kwamba watu wanaokusanyika wanatoka mabara yote. Tuna watu wanatoka kule Australia, mahali Mama White alipoenda kufungua kazi. Kuna watu wanaotoka bara la Amerika, Amerika ya Kusini, Amerika ya Kati, Inter-America, Afrika, Asia, Ulaya, wote watu wa lugha mbalimbali kubwa duniani. Kanisa wanazungumza lugha kubwa duniani, Kiingereza, Kispaniola, Kifaransa, Kireno na lugha zingine. Kuna wakati wewe usijisikie vibaya usipojua lugha yoyote. Hata pale watu tunapoongea, wengine wamewekewa vitu vya kusikiza, ni wazungu lakini hawajui Kiingereza. Kiingereza ni lugha ya Waingereza, hawana shughuli nayo. Wao wanashughuli ya Kifaransa. Kwa hiyo na wewe na Kiswahili chako ukiitwa nenda ukakomae nacho. Ingawa hakuna anayetafsiri Kiswahili, lakini mtaelewana hivyo hivyo.
Akisema the na wewe utasikia angalau amesema the. Mnamalizana hapo. Mkazo wa kanisa kote. Ili kanisa lina tamaduni nyingi. Huwa nafurahia sana wenzangu kutoka Papua New Guinea, ambao mpaka kila nikikutana nao napiga nao picha. Maana unakuta watu wazuri wameshiba kama Peter Kiruru hivi, lakini wote wana sketi, wanaume. Mwenyekiti wa union ana sketi, mwenyekiti wa conference ana sketi tena nzuri za marinda kama za wanafunzi wa shule. Amevaa na suti na tai na sketi. Na wakiona huku wanasema huenda hao wanavaa mavazi ya kike. Hapana, wana sketi za kike na sketi za kiume. Za kike ni ndefu zaidi, za kiume zinavuka magoti kidogo. Na mwenyekiti mmoja niliyemuona anafanana na Tungaraza hivi, nadhani Tungaraza unaweza kuwa na kasketi kidogo tutakapokutuma umishenari huko. Mkazo ni huu, Yesu anakuja. Ninaotoa wito, Yesu anakuja. Iweni waaminifu. Kitabu cha Ufunuo anasema uwe mwaminifu hata kufa. Iweni waaminifu kwa nyanja zote. Waaminifu kwa kazi ya Mungu, waaminifu kwa uwakili, waaminifu kwa kazi za maisha yenu wenyewe. Na hili huwa nalisema kila mahali kote. Wasabato, iweni waaminifu kwa kazi zenu wenyewe kabla Yesu hajaja. Wasabato muwe waaminifu, muuteke uchumi wa Tanzania, uchumi wa dunia uwe wa Wasabato. Na mnapoteka uchumi, siwe kwa kiburi chetu, iwe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tujenge shule kwa ajili ya utume, tujenge hospitali kwa ajili ya utume, tujenge makanisa mazuri kwa ajili ya utume, tuimarishe taasisi zetu kwa ajili ya utume. Tuwe waaminifu kwa mambo yetu yote. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Na kwa sababu leo sio mhubiri, ni salamu tu. Hiyo ndio salamu ya kanisa la ulimwengu. Tuwe waaminifu. I will go, nitakwenda. Na wale ambao nilisema kiongozi wa kanisa wa sasa baada ya mzee Ted Wilson kuongoza kanisa hili takriban miaka 20, amechaguliwa mchungaji Kora aliyekuwa katibu mkuu wa General Conference. Sasa ndiyo mwenyekiti. Najua wengine walikuwa naangalia kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa vile niko hapa basi mchungaji Kora ni mtu kutoka Brazili. Nadhani ndio kiongozi wa kanisa wa kwanza nje ya wale walioongoza ambao wengi walitoka Ulaya na Marekani. Nje ya Ulaya na Marekani tangu kanisa limekuwepo, yeye ndiyo president wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa kwanza kutoka nje ya Ulaya na Marekani. Mchungaji Kora anampenda Mungu. Mzigo wake ni ule ule kama ulivyokuwa mzigo mwingine. Yesu anakuja, kila mtu ajihusishe. Kwa hiyo wainjilisi mlioko hapa, kwaya zilizoko hapa, kila mtu amwambie Mungu, mimi nitakwenda. Ndiyo wito wetu wa kanisa. Nimalizie kwa kuwashukuru pia Katoro kwaya. Nilipokuwa kule tulipata muda wa kuongea na Pastor Mbwana mahali fulani chemba. Sio rahisi, watu ni wengi mno. Mataifa yale yamejenga kumbi, huko hatuwezi, hamwezi kuleta mkutano wa General Conference huku kwamba unaenda Simiyu, hakuna pa kuweka. Mwanza hakuna pa kuweka. Hata Dar es Salaam mpaka wajenge ukumbi mwingine. Kwa kawaida hatuwezi kuleta. Ni mkubwa, majengo makubwa. Ukiingia hapa unaenda mpaka shule ya msingi huko huko ndani ya jengo, unazungukia huko. Barabara hiyo ya kutoka Mtuzu kanisa umo ndani ya jengo.
Jengo moja lina kumbi kubwa zinazochukua watu 5,000, zinaweza kuwa 300 kwenye jengo moja. Tulilokuwa lilikuwa na vyumba 300 na zaidi. Zingine ni za size kama kanisa hilo, zingine ni kubwa kama uwanja huu, zingine kubwa zaidi. Kwa hiyo mataifa wale wamejenga, lakini ni watu kama sisi tu. Wanafanana tu mtu yoyote kutoka Kiduria, kutoka Kiruru, kutoka Gambosi, tunafanana tu, yani sijui tunatofautiana wapi, mimi nashangaa. Kwa hiyo hatuwezi kufanya, lakini tulipokutana na Mbwana akaniambia kuna mmoja wa viongozi wa kanisa, makamu mkuu wa kanisa, maana Pasa Mbwana alikuwa makamu mkuu, yeye amestaafu. Baada ya miezi michache atarudi Tanzania, yeye ameamua kurudi Tanzania na atafanya makao yake hapa nyumbani Tanzania. Lakini kuna makamu mmoja, yeye hajui Kiswahili, lakini ni mfuatiliaji mzuri wa kwaya ya Katoro. Sasa haelewi, lakini anafuatilia. Na mke wangu pia ni mfuatiliaji. Aliposikia mnatoka Kapela anasema kwa kweli mimi ni mfuatiliaji wa kwaya ya Katoro, kumbe mnawapambe, mnawasha. Sasa yule alinishangaza sana, anafuatilia, kumbe fanya kazi, unafuatiliwa tu na watu. Na kwa hiyo ana hamu kubwa ya kuja Katoro yule, yani aje aone, awaone mbashara. Na mimi nikasema basi ni wewe tu mzee, ukipanga utakuja, na yawezekana akaja, lakini amewafuatilia na hajui Kiswahili. Mnamkaribisha wewe mzee? Atakuja. Waziri mnamkaribisha? Kwa hiyo baada ya kusema haya machache tu, niwatakie ibada njema. Asante kwa kunikumbusha ndugu Kiruru, wewe ni rafiki yangu, huna nikumbusha mambo mengi. Niwatakie kambi njema, na wewe tungaraza na kuombea. Nimechukua dakika zako, lakini wewe twanga, hubiri kwa nguvu zako zote, Yesu anakuja. Na ukimaliza kuhubiri hapa, usikae hapa, uondoke, uende tena mahali pengine ukahubiri. Umwachie mchungaji hapa na akina Peter Kiruru na akina Peter Bahini na wenzake wote hapa waendelee kuliimarisha kanisa. Yesu anakuja. Mungu awabariki na wapenda na watakia ibada njema. Muwe waaminifu, Yesu anakuja.